Tendo la kumzuia mgeni asifanye mazoezi ni kosa. Halafu kuna viashiria vinavyosababisha kwamba Yanga aonekanike kwamba anabebwa. Meneja uwanja unaposema kwamba Simba hajatoa taarifa ni vitu vya ajabu, sababu mpira unaanza kwenye permit matching. Ikishafanyika hiyo, maana yake kwa mko ndani ya mchezo. Taarifa yatoe kwa nani? Lakini hiyo ni mipango imefanywa. Na Yanga ifanya mipango kwa sababu gani? Waliogopa kwamba Yanga Simba kesho kama hakutupiga goli 5 na kwetu tukapiga goli 7, wangekufa goli 7 hata sitaki. Wakaogopa. Na kama kweli wanaume kweli, kesho tuna mechi KMC, waje. Swali kuja kule Bunju. Sasa tunakaribisha pale KMC, tunakuja kesho tunacheza. Waje. Aidha tuanze na wao au tuanze. Wasimtishie mtu, wasimtishie nyau. Waje tu.
Nacheka kwa sababu nafikiri umesikia ambacho kimezungumzwa na hao wazee wa Simba. Mapema kabisa walitoka na kuweza kusema mbele ya waandishi wa habari hicho ambacho umekisikia hapa. Kinachonifurahisha ni the way wazee wa Simba walivyotoka hadharani na kuanza kuizungumzia dabi ya Kariakoo ambayo haikufanyika tarehe 8 mwezi wa 3 mwaka 2025. Dabi iliweza kuota mbawa na haikuchezwa, na tulichotegemea sisi kuiona Simba Sports Club ikiendelea kubaki kimya, kwa maana kukaa kimya kwao ilikuwa ni sehemu ambayo ni salama zaidi, kwa sababu wao waliweza kugomea mchezo na bodi ya ligi ikaingia upande wao kwa kuweza kuhairisha mchezo. Kwa hiyo hapa mbungi ilikuwa inaonekana upande wa Dar es Salaam Young Africa dhidi ya bodi ya ligi, lakini pia na TFF iliweza kuingia baada ya kauli kadhaa kutoka kwa Wallace Karia ambaye alionekana pia kuzungumzia sakata hili katika engo tofauti tofauti. Lakini leo hii tunaona wazee wamekuja na hoja ambazo hizo ambazo umeweza kuzisikia hapa. Tunakwenda kuziangalia hoja hizi na kuweza kuona namna gani wazee wamezidi kuweza kuweka ugumu wa dabi hii kuweza kufanyika. Kwanza kabisa, lawama ya kwanza inakwenda kwa aliyeandaa script ya wazee hawa kwenda kuongea. Mbona amekuwa ameongea vitu ambavyo haviendani na umri ambao ameweza kuviongea? Hebu isikilize kauli hii ambayo huyu mzee anaisema kwamba mechi huwa inatambulika kwenye nini sio kwenye plini. Hebu Damian hapo turudishie kidogo hapo. Inatambulikaje?
Naanza kwenye permit matching, kwenye permit matching, kwenye permit matching.
Nafikiri tumeweza kusikia ambacho anakisema huyu mzee. Hata mimi sijaweza kuelewa kwamba mechi huwa inakuwaje, lakini pia kuna kauli nyingine ambayo huyu mzee ameweza kuizungumza. Anasema kwamba kanuni ni chombo ambacho kinaundwa na timu zinazoshiriki ligi kuu, viongozi wake. Hebu tumsikie tena hapa alichokisema. Hebu msikie Damian, hebu apeleke watazamaji wetu waweze kusikia.
Kanuni ni chombo kinachoundwa na viongozi wote wa vilabu. Haundi Karia peke yake. Wanatunga kanuni na nyinyi mnazithibitisha na mnazikubali. Lakini Yanga akitoka pale katika vikao vile anakwenda pembeni anaunda kanuni zake yeye mwenyewe binafsi. Tendo la kumzuia mgeni asifanye mazoezi ni kosa.
Kwa kauli hizi ambazo zinasemwa na mzee huyu, dhahiri shairi kwamba inaonekana kabisa Simba Sports Club haipo tayari kuweza kuicheza dabi hii. Na hapa tunaweza kuunganisha dabi ya kuunganisha maneno ya pande zote ambayo yameweza kusemwa. Tunamsikia Ahmed Ally anatoka hadharani na kuweza kusema kwamba wanakiri kuwa waliweza kupeleka timu ya kuweza kufanya mazoezi wakiwa na wazee wafupi wafupi na mbuzi katika gari ya BM, na hiyo ndio imeleta sintofahamu mpaka dabi haikufanyika. Kwa kauli kama hizi ambazo zinasemwa na meneja habari ambaye huyu yupo katika ngazi ya juu kabisa ya kuhabarisha umma kupitia taasisi ya Simba Sports Club, anatoka na kuweza kusema vitu kama hivi vinaleta ukakasi kidogo.
Na hivi vinaweza kuleta ushahidi katika kile ambacho bodi ya ligi imeahidi kwamba inakwenda kufanya research kuweza kujua nini ambacho kipo nyuma na nini ambacho kimeweza kukwamisha ili waweze kuja na majibu sahihi kabisa. Lakini inapotokea kiongozi wa idara ya habari anatoka na kuja kukiri kabisa kwamba walikuwa wamebeba mbuzi na wazee wafupi wafupi, inawezekana alisema katika hali ya utani, lakini kwa hali iliyopo kwa sasa inakwenda kuweka wakati mgumu zaidi upande wa Simba Sports Club. Lakini pia tunaona CEO wa Simba naye anatoka hadharani na kuja kusema kwamba mechi tunayo na tunatamba nayo, hakika. Anaweka neno hakika. Sasa ukija kuangalia unajiuliza, huyu ni CEO wa Simba Sports Club anayetangaza ratiba ya mechi ni bodi ya ligi. Huyu ametoa wapi hiyo ushahidi wa kusema kwamba mechi ipo na uhakika? Ametoa wapi huo ujasiri wa kuja kusema kwamba mechi ipo na wanatamba nayo? Kwa hiyo inaonekana kabisa kuna ukakasi ambao unazidi kuweza kuwekwa na Simba Sports Club. Hii inakwenda kuamsha hisia upande wa pili, upande wa Dar es Salaam Young Africa ambao wao wanasema kwamba hawatocheza tena mechi kwa maana ya kwamba hawakuweza kutendewa haki kwa kuahirishwa mechi ambayo ilikuwa imepangwa kuweza kuchezwa. Mechi nambari 184 ilikuwa imepangwa kuweza kuchezwa tarehe 8 mwezi wa 3 2025. Mbali na hapo hawaitambui mechi nyingine yoyote. Tumeona Dar es Salaam Young Africa wakifanya mkutano wao wa wanachama pale makao makuu ya klabu. Tumeona pia Dar es Salaam Young Africa wakifanya mikutano ya wanachama katika mji wa Morogoro, lakini pia tumeona Arusha nao pia wamekuja na tamko lao. Tumeona Mwanza pia wamekuja na tamko lao. Kwa hiyo tunaona kabisa ni kwa namna gani Dar es Salaam Young Africa wamedhamiria kuto kucheza dabi hiyo, lakini ilikuwa inategemewa zaidi busara kuweza kutumika, kwa sababu tuliona mamlaka iliweza kuwaita viongozi wa Simba pamoja na viongozi wa Dar es Salaam Young Africa pamoja na bodi ya ligi wakiwemo pia na TFF kuweza kuyamaliza mambo haya katika busara. Lakini hiki ambacho kinafanyika na Simba kinakwenda kuweka ugumu zaidi kwenye kulimaliza jambo hili. Pasi na shaka kabisa upande wa Dar es Salaam Young Africa watazidi kureact kutokana na kile ambacho kimefanywa na mashabiki ambao ni wazee wa Simba Sports Club, lakini afisa habari wa Simba Sports Club pia mtendaji mkuu wa Simba Sports Club kwa kile ambacho wameweza kukieleza kupitia kile ambacho kimeweza kutendeka ndani ya bodi ya ligi. Kwa hiyo hapo imekwenda kuwapa wakati mgumu zaidi bodi ya ligi namna gani wanaweza wakaamua mambo haya. Ila tu ni kukumbushe mtazamaji wangu kuwa hata ikitokea mamlaka ikaweza kushauri kwamba dabi hii iweze kuchezwa kwa kupitia viongozi wa Dar es Salaam Young Africa, wao kama wao hawana uwezo wa kuweza kuamua mechi hii iweze kuchezwa au la, kwa maana ya kwamba viongozi wa Dar es Salaam Young Africa wao watakachokifanya, watarudi kwenye klabu, wataita viongozi wa matawi na kuweza kuwaeleza kile ambacho wameweza kushauriwa, na viongozi wa matawi pia hawatakuwa na sehemu ya kuweza kuamua kwamba mechi iweze kuchezwa, bali wao viongozi wa matawi watarudi kwenye matawi yao, watazungumza na wanachama kuwaambia kile ambacho wameweza kushauriwa na mamlaka, na wanachama wao ndio wanaokwenda kuamua mechi hii inachezwa ama haichezwi. Kwa sababu gani? Kwa sababu katika hisa za kuweza kuimiliki klabu wanachama wana 51% na wawekezaji wana 49%. Kwa hiyo final say inatoka kwa wanachama. Kwa hiyo hapo bado mbungi itakuwa nzito zaidi, na kwa hiki ambacho wamekianzisha Simba Sports Club, sioni dalili ya dabi hii kuweza kuchezwa, kwa maana kwamba inakwenda kuweka makali makubwa zaidi. Ni sawasawa moto umewaka, badala ya kuzimwa umekwenda kumwagiwa petroli. Pasi na shaka yoyote petroli itakuja kulipuka na mambo yatakuwa magumu zaidi. Lakini pia tumeona mashabiki wa Dar es Salaam Young Africa wameweza kwenda kuishtaki TFF kwa kuweza kukwamisha mechi hiyo kuchezwa, lakini pia wameenda kuishtaki bodi ya ligi kwa kuweza kukwamisha mechi hiyo kuchezwa, kwa maana kwamba wamepeleka madai yao mahakamani wakisema kuwa wao wanashtaki kwa maana kwamba wameingizwa hasara na kuweza kupotezewa muda wao. Kwa hiyo wao wanadai waweze kulipwa kwa hasara ambazo wameweza kuingia kupitia mechi hiyo kuto kuchezwa. Kwa hiyo unaona ni kwa namna gani, ingawaje kanuni na sheria za mpira haziruhusu mambo haya kwenda katika mahakama za kawaida, bali kuna mahakama za kisoka. Lakini katika hilo yote unaona ni kwa namna gani viongozi pamoja Na mashabiki wa Dar es Salaam Young Africa wapo katika harakati za kutafuta haki yao. Kwa hiyo Simba walipokuja kuibuka na kauli hii inakwenda kutia ukakasi zaidi kwa kile ambacho wameweza kukisema, kwa kile ambacho wameweza kukidemand. Kwa hiyo inaonekana kabisa ni kwa namna gani inakwenda kuwa na wakati mgumu zaidi. Dabi ya Kariakoo ni moja ya dabi kubwa sana kuweza kutokea. Dabi ya Kariakoo ni moja ya dabi ambayo inazungumzwa positive, inazungumzwa katika mapenzi ya hali ya juu katika ukanda wa Afrika Mashariki. Lakini kwa sasa tunadiriki kusema kwamba dabi ya Kariakoo ni moja ya dabi bora sana barani Afrika. Inaweza ikashika hata nambari 4 baada ya ile dabi ya Soweto, kwa maana ya kwamba Kaizer Chiefs pamoja na Orlando Pirates ya pale South Africa. Lakini ukirudi pale Morocco unakutana na Wydad Casablanca na Raja Casablanca. Ukienda nchini Misri unakutana na Al Ahly pamoja na Zamalek. Lakini pia baada ya hapo mimi sina mashaka yote kuitaja dabi ya Kariakoo, Simba Sports Club dhidi ya Dar es Salaam Young Africa, kutokana na umaarufu mkubwa ambao imeweza kujizorea, kutokana na jambo kubwa ambalo limeweza kutendeka katika mpira wetu wa Tanzania. Mwanzo mwisho ulikuwa nami Steven Mapunda nikiwa nakuletea uchambuzi huu wa kile ambacho wazee wameweza kukisema kupitia sakata la dabi ambalo linaendelea mpaka sasa, inachezwa ama haichezwi. Ameweza kuja na kauli hiyo, ila huyu mzee mimi amenifurahisha katika hiyo kauli yake ya mwisho tu kwamba anasema kwamba supri ni meeting, supri ni nini. Hebu Damian wapeleke tena hapo.
Naanza kwenye payment matching, kwenye payment matching.